Akawaona masahaba wake wamefanya kikao, wamekaa. Akauliza Bwana Mtume, ni kitu gani kilichowafanya nyinyi muweze kuweka kikao kama hichi bila ya kuwapa idhini Bwana Mtume? Wakamjibu masahaba wakasema, jalasna nahmidullaha wa nadhkuruhu, kikao hiki tumekaa kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kumshukuru na kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu na kuweza kuleta dhikri. Kwa nini? Ala ma hadana lilislam, kwa sababu ya kutuongoza sisi na kuingia katika Uislamu. Wamanna alaina bika, na tumekusanyika kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa wema mkubwa kwa sababu ya kutuletea wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na neno hili walilitoa katika Qur'an kumweleza Mtume, ambayo Qur'an inasema laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Je, Mtume hapa kwa kuwa amefanya kikao bila kupewa ruhusa, bila kuwa na hadithi wala aya, aliwaambia ya kuwa kikao hichi ni bid'a, kikao hiki hamwezi kufanya kukaa? Na hadithi hii iko katika Sahihi Muslim, Bwana Mtume akizungumza na hawa watu waliofanya kikao masahaba wake, ambapo ndio watu wanakuwa msukumo mkubwa ili kukueleza kuwa haifai kufanya kikao ikiwa hakuna idhini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisha wanakwambia ya kuwa je, masahaba walikusanyika, matabiina, tabi'i tabiina, alimamu Malik, alimamu Shafi walifanya vikao kama hivi? Ili hali hii hadithi inasema masahaba walifanya nini? Kikao. Na alokuja kwa ukuta ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Aliwaambia wafunge kikao hichi au aliwaambia waendee au alileta sifa gani? Bwana Mtume akaja akawaambia, Allahi ma ajlasakum illa dhalika, akawapisha waweze kusema, na masahaba wakajibu, Allahi ma ajlasna illa dhalik, hakuna lolote lililotufanya sisi kukusanyika isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuleta dhikri na kushukuru kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akamwambia, amma inni mastakhlaftukum tuhmatan lakum, hakika mimi sikuwaapisha kwa sababu ya kuwatuhumu. Lililonifanya niwapishe nini? Lakinahu atani ya Jibril alayhi salam fa akhbarani anna Allaha yubahi bikumul malaika, lakini amenijia Jibrili ambaye ni mwalimu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Qur'ani pia amesifiwa kuonyesha elimu yake alipoipata Bwana Mtume, akasema allamahu shadidul quwa, akamwambia lakini Jibrili amenijia, Mwenyezi Mungu amenipa habari ya kuwa anajifaharisha kwa malaika wake kuwaonyesha nyinyi hapa katika dunia mnavyomsifu Mwenyezi Mungu na mnavyomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.